Ehe, bora ya msanii nilivyokukuta. Maana huyo mwanao kama hujui kumfunza, si tutamfunza. Eh, umesikia? Mwanao amemchukulia bwana wangu. Umeelewa?
Hebu kaa kwanza.
Yaani sina hata haja ya kukaa na hicho kitu chako hicho nipa. Eh? Yaani maana nilivyokuwa na hasira na huyo mwanao. Mwanao kanichukulia bwana wangu. Eh, kila siku namwambia mwanao amwache bwana wangu, hataki kumwacha.
Sasa wewe kwanza nikusifu kwa binadamu uliokuwa nao. Kaa kwanza tuzungumze.
Nakusikiliza tena, uongee vitu vya maana, sio ongee vitu vya utumbo utumbo tu hapa. Ongea kitu kinachoniingia akilini mwangu.
Ukiona mpaka vieleweki basi umejipanga kwa shari. Lakini sidhani kama tutapishana mimi na wewe. Okay. Umesema mwanangu amemchukua bwana wako.
Eh, kamchukua bwanangu. Bwanangu ananivesha, ananilisha, ananilipia chuo.
Ndio.
Unaona napendeza kwa ajili ya bwanangu. Leo na kesho amemchukua mwanao. Mimi hizo huduma nitapata wapi? Eh?
Sasa hapo kwenye huduma mimi sidhani kama kuna tatizo, kwa sababu unajua mwanamke mwenye akili huwaga anajua wapi pa kupeleka kesi. Mwanangu amekufanyia ubaya, umeleta kesi kwa baba na imaliza hii. Amekuchukulia bwana wake. Na wewe hapa cha kufanya unaonaje mimi na wewe tukiingia katika, yani wewe ukamchukua baba yake.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Pina uzee wako huko ti. Chafu. Hiki nani kikofia chako kama unaenda kulima. Afu nikutake mimi, we mzee. Hivi una akili kweli wewe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si umenielewa? Yaani jinsi wewe unavyonichukulia ni tofauti kabisa. Kwa sababu hata wewe mwanangu jeuri ameipata kwangu. Mimi ndio ninayemsomesha. Sasa mimi nikushindwe wewe? Sio wewe, mimi mpaka wewe bwana wako wote naweza nikawasomesha. Yaani uwezo huo ninao. Yaani shida sina, uwezo huo ninao. Kwa sababu hebu taja namba yako kwanza nikutumie kwanza kiasi kidogo tu hapo. Lakini yule mtoto mshenzi sana, mtoto mshenzi sana. Yule kumkomesha, yani kumkomesha, inabidi tufanye hivi.
Ila mimi naona aibu.
Hakuna ila. Sasa yeye akijua kwamba sasa hivi kwanza atakuheshimu, atakuita mama. Atakuita mama. Kwa hiyo akishakuita mama, huo mjinga mjinga achana naye. Achana naye kwa sababu sijamuona, lakini huenda akawa ni mtoto na ndio maana amesawishika kwa huyo mwana wangu mimi, akaamua kutoka kwako wewe kuingia kwa mwanangu mimi. Sasa mimi na umri wangu nikikupata wewe tena nakupendezesha zaidi ya hapo. Kuna shida? Eh? Ndio unasema anakuvesha, sijui anakulisha. Mimi sioni kama wewe umevaa, sioni kama ulichokivaa, mimi sioni. Kwa sababu hii kule kijijini ambapo mimi nimetokea, hii tulikuwa tunaweka milangoni. Hizi pazia zimeshona shona, zimedesigniwa, wewe umevaa. Kuna gharama gani iliyotumika huko? Wewe unataka maisha au hutaki maisha?
Nataka tena maisha tena.
Kwa hiyo
Ila mimi nataka iwe siri.
siri? Yaani wewe unifundishe mimi kwa siri?
Eh, maana
Yeah? Unajua hii nchi mimi inanipa siri ngapi ambazo mimi ninazo ndani ya moyo wangu. Sasa nishindwe hii ndogo ndogo tu yeye we, eh?
haya.
Sasa hayo ndo maneno. Hayo sikiliza sasa. Yule tutamwone kwanza, simlipii ada tena kwa sababu huduma nitakuwa natia kwako. Si umenielewa? Hapa kwanza twende ndani nikakupiga tano kama simba.
Tano tena.
Ah? Sasa
Basi ngoja kwa nipe simu yako, nikupe namba yangu, afu baadaye tutawasiliana.
haina shida, haina shida. Namba? Andika huko.
Haraka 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 haraka. Inabidi twende ndani nikakupige tano kama simba.
Tano tena?
Chapu chapu.
Hamna, tutakuja siku nyingine. Leo nachelewa. Aya, kwa heri baba eh?
Ha?
Kwa heri.
Baba tena? Baby.
Kwa heri baby.
Ah.
He shot you.
Ah. Ah. Oh, unaonekana fundi huyu. Yaani kile kitanda cha miaka kibao kile. Ah, nitakivunja. Ah. Kweli ng'ombe azeki maini hapa. Toto.
Yaani wewe tena bora nilivyokuona, maana nilikuwa na shauku sana kuonana na wewe. Wewe mwanaume kashakwambia akutaki, yani kashakuchoka. Kaja kwangu mimi. Kwa nini unakuwa na shobo shobo?
Unajua unanichekesha sana wewe. Eti mimi na shobo shobo. Mimi nani mwenye shobo? Eh? Unajua yule mwanaume mimi nimemtoa wapi? Au unakurupuka tu kama chafya? Cha! Eh? Hivi una akili kweli wewe?
Sasa basi kitu tu usichojua, huyo mwanaume unamuona yeye mwanaume wako wewe. Pesa anazokupa wewe, sijui hela ya nguo, sijui kukulisha, zote anatoa kwangu mimi. Si unanielewa? Kwa hiyo usikae ukajitapa una mwanaume. Pale dada hauna mwanaume. Yule mwanaume anakuja kwangu kwa kunistarehesha mimi. Kuhusu pesa sio kila kitu anazokupa wewe anatoa kwangu mimi. Si umenielewa? Kwa hiyo nachokuomba uwe na adabu, kwa maana unachovaa kinatoka mikononi mwangu mimi. Utafanya sana.
Mwamtazame kwanza eti kinachomtoka na nini? Yaani watu wengine wa ovyo eh? Hebu nipisheni.
Mfuko kitoto kijini kile. Ah.
Kijini?
Kijini kile kitoto kichawi kishenzi yani da.
Kitu gani na maana gani baba, sikuelewi.
Sijui kimetumwa.
Kwani kitu gani maana unalia afu sijui sababu inakuuliza?
Ah, mtoto mwaka kishenzi yani mtoto.
Mbona sikuelewi?
Hivi mtoto umetuma?
Yaani baba nashindwa kukuelewa. Maana mara kijini mimi nimemtuma nani?
Mtoto anakuwa na roho mbaya. Hivi binadamu gani anakuwa na roho ile yule? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto umeniponza wewe.
Mimi?
Wewe mtoto mshenzi wewe.
Kwani baba mbona sikuelewi?
Hivi unajua amekuja shoga yako hapa?
Shoga yangu gani?
Amekuja shoga yako sijui anajiita nani, sijui wewe umetembea na bwana wa nani? Wewe chuoni huko unaenda bila kusoma unafuata fuata mabwana za watu, umetembea na bwana wa watu. Wewe unajua mimi kichwani nilikuwa na mipango gani? Wewe unajua mimi future zote umeziharibu. Mimi napambana na meki hela, nakopa mikopo, hela za mikopo zote. Ah, mtoto.
Sasa baba.
Nitakufinya finya. Usiseme hilo. Wewe hapa mimi amekuja amesema kwamba wewe umetembea na bwana wake wakati yeye ndo anamlisha anamvesha.
Nikaweka mamvuli ili mimi nisaidie, nisave ile tatizo ili na katika ukoo wangu na mimi nionekane na katika matatizo na mimi nipo najitahidi kama baba kusave matatizo yako. Amesema sijui hivi na vile mimi milioni ngapi?
Hivi baba una ushahidi kama mimi huyo rafiki yangu nimemchukulia mwanaume wake?
Milioni ngapi? Salma.
Maana huyo na uhakika alikuja kukuambia haya maneno ni Salma.
Huyo huyo. Huyo yani kaniforget mpaka akili, kafomati kila kitu. Kichwa hamna kitu humu. Kila kitu yani kasa. Huyo Salma huyo.
Sasa huyo alikuja kukuletea maneno alikuletea sio ya kweli.
Milioni 4. Bilioni 4. Bilioni 4. Mimi naingia mikopo nakopa bilioni 4. Kakaja kachukua namba yangu mimi ananipigia guest, ananipigia simu guest.
Guest? Kwa baba naye ukaenda guest.
Kwani mimi mwanangu sinaga upiru? Ha? Mimi nikaenda, mimi napenda vitu vitamu. Watoto wanajipanga kwa Azam pale kula ice cream na mimi nikapenda.
Baba, wewe ni mtu mzima.
Bilioni 4 nilikuwa na future mwanangu nikusomeshe. Ile nilikopo nimeiweka kwa ajili ya kununua ndege bilioni 4, eh? Nimechukua mwanangu kwa ajili ya kununua gesi. Nini gesi? Nini? EFM. EFM radio. Nitaka nifungue. Sasa yeye kapi. Mtoto yule kaniweka uchi. Yaani kajua kunizalilisha, kajua kuniaibisha.
Kwa hiyo baba naomba nisikilize. Maana umetoka huko na jazba, siwezi kukuelewa. Umetembea na Salma, si ndio?
Lakini yote wewe ndio umeyataka. Maana mimi kaja kuniletea kesi yako, angeleta mkesi mtoto wa jirani, mimi ningejifanya kimbelembele. Mimi nimejibeba kwa sababu wewe mwanangu, hapo mimi.
Sasa baba wewe una makosa. Alivyokuletea yale makosa kwa hiyo kesi, kwa nini situite mimi na yeye tukaja kuisolve hiyo kesi? Yule Salma ni muongo afu tapeli hapa mjini kama ulikuwa una taarifa. Kasha tapeli watu kibao huko chuo.
Mwanangu, wewe hujui kitu, hujui kitu. Kichwa cha chini kilinishika akili. Yaani nikakusahau mwanangu, kasema hapa mbona nitengeneze. Yaani nipigie pasi. Sasa kujipigia pasi mtoto. Mwanangu. Unajua katika watu watakaoniua mimi pressure. Sometimes ningezaa mtoto wa kiume singepata kesi za hizi kupelekwa. Unachukulia.
Kwa hiyo baba, hiyo pesa yote umempa Salma, si ndio?
Yaani hapa hata ila kula usiku siku. Niko na kingama changu buku nimeji mpaka guest. Mtoto alipokuwa yule ninja yule kalipia kabisa. Baba njoo tu, nita baba nita baby, yote mimi naitika sawa. Leo tena.
Yaani baba, katika siku ambazo umenizalilisha na umenizalilisha na mimi ni leo. Wewe ukaenda na yule Salma guest kweli? Lika zako wewe hakuna.
Mwanangu, unajua vitu vingine tu uangalie. Nikitembea na wewe jamii ingenifikiriaje?
Tembea na mimi.
Mimi nimejipasia pasi na kwambia nimejiongeza. Nikapunguza kichupa, kanipunguza mifuko. Sina hata waleti, sina bilioni 4 nakwambia kapita nayo. Yule mtoto kaingia kuoga sijui kule kile choo kumbe kuna mlango kapenya.
Sasa baba, basi usipate naye shida. Hizo hela Salma ulimgeia lini?
Nakwambia leo.
Sasa basi kama leo hana uwezo wa kuzimaliza leo leo akazitumia. Sasa baba nisikilize, mimi kwa unapajua, twende kwa wazazi wake, labda atakuwa amewakabidhi hizo pesa.
Wewe nenda tu, kama nitapata bahati mimi hata 10,000 kupata katika bilioni 4 nitashukuru.
Twende yote, naendaje peke yangu mimi bila ushahidi wako wewe? Twende baba kapate suluhisho kwa wazazi wake.
Sasa mimi nitaenda kusema nini? Yaani afadhali chumvini ningekuwa sijaenda. Lakini mtoto yule na kama kanipeleka mpaka kwa Mpalange, mimi mpaka nafika umri huu, yeye ni mtu wa kwanza kunipeleka kwa Mpalange, mimi bondeni huko, mimi kanifundisha, mimi kanipa utamu mwanangu. Haya leo hii na kusema pale. Yaani bilioni 4 ndo nilipambulia, ndo hivyo unajua mwanangu. Haya akianza kuniambia baba wewe yale malipo yangu ndo yale nilokupa na mimi, na nilipe. Na akanipa baba yake, mimi sitaibika. Yaani mechi mimi umri huu yame kwa baba yake. Sasa twende ukamfanye kama nilivyokufanya wewe mwanangu. Kama ulivyomfanya mwanangu twende nikakufanya wewe. Umri huu utaibika hadi wewe, mengine tukumezea moyo, kukausha. We kausha, tuangalie maisha mengine hapa tunaendelea. Mimi babako mzee wa dili. Mimi uprofesa au sijaupata bure bure. Hapa hela zitaingia. Yeye kaja kaniambia mimi nitapambana mwanangu. Usiwazi. Inaniuma, kuniuma. Sijui kama nitalala lakini mwanangu twende.
Na watu mafundi.
Kwa baba tukula nini sasa?
Tutakula movie za Kihindi.
Jesus!
Kichwa kama nani cha mbwa.